Hujambo Mavuno, popote ulipo watu wa Mungu, ni vizuri sana kuwaona tena hii siku ya Bwana ambayo tunakuja kumwabudu. Jina langu ni Mchungaji Mureithi Wanjau. Kama wewe ni mgeni, na mimi ni kiongozi wa vuguvugu la makanisa yote ya Mavuno, na nafurahi sana kwamba umetunga na unaweza kutuabudu nasi. Na ni heri ya mwezi mpya kila mmoja. Siwezi kuamini kwamba mwezi unaelekea kuisha, na tunapomaliza mwezi huu ama na kumaliza mwaka huu, na tuko na mfululizo wa ajabu sana ambayo inatusaidia kuendelea na kufuka. Lakini kama wewe ni mara yako ya kwanza kukuja kutuona katika eneo ama katika mtandao, tunafurahi sana umeweza kutuunga. Na ningependa sasa kujua kukuhusu. Tumia ile ujumbe ama kiunga link iko kwenye screen na utuambie uko wapi, unatutazama kutoka wapi, ili tuweze kujua tunaweza kutembea na wewe vipi na kuomba na wewe vipi. Lakini kama vile ungependa kuwa mmoja wa kanisa letu, tunakualika tafadhali, andika hapo unapotutazama eneo gani, ili tuone jinsi tunaweza kukujumuisha katika kanisa letu la mtandao na tuweze kutembea na wewe na tuweze kukusaidia kunawiri kukua katika neno la Kristo. Tunapo anza kumwabudu Mungu kwa zana na zaka, ningependa tujue kwamba hii ni chanzo nzuri ambayo tunaweza kutumia kumwabudu Mungu. Kuna ujumbe kwenye skrini yako utatumia kuilipa ama kutoa zaka na sadaka yako. Na jambo hili nilipokuwa na tafakari, kuna kitu ambacho nilipata kujua ama na kutambua kwamba kutoa ama kumtumikia Mungu kwa zaka na sadaka inanipatia ile chanzo ama nafasi ya kutumia kile kitu ambacho ni kwa muda, temporary, kuweza kuishika kile kitu ambacho ni cha milele, eternal. Na hii inaonyeshwa wazi sana kwa vile watu wengi tunaangalia kile kitu cha muda, the temporary. Kwenye Biblia kuna pahali ya ngano ambayo inaonyesha sana jambo hili la vitu vya muda na vitu vya kudumu. Kuna huyu jamaa anaitwa Yakobo na kuna ndugu yake ambaye anaitwa Esau. Na Esau anatoka kuwinda, anarudi nyumbani, anapata ndugu yake anapika mchuzi. Na anasema anasikia njaa sana mpaka anataka apewe mchuzi. Lakini Yakobo akitambua umuhimu vya vitu vya kudumu, anamwambia sikupi mchuzi, labda uache ile hali yako ya kukua ndio kifungua mimba na ile haki yako ya kupewa kitu chochote cha kuwa mkubwa. Na sasa Esau anasema ina haja gani kukuwa na ukubwa kama ninasikia njaa na nitakufa? Chukua. Inaonyesha jinsi ambavyo huyu jamaa anaipuuza kitu cha maana sana na yule anaitafuta sana kitu cha maana sana. Tunaona hii ikifanyika wakati ambapo baba yake anamuita Esau, anamwambia kuja, ningependa unitafutie chakula nikule ili niweze kukubariki. Lakini mama yake anasikia na anamwambia Yakobo, nenda, nenda ukachinje mnyama tumfungelezee baba yako wakati ndugu yako ameenda kuwinda ili tukupatie chakula. Na si ya kwamba tunasema hii ni nzuri, tunasema tu kwamba huyu jamaa alielewa thamani ya kitu ambacho kinadumu. Baraka inazidi fedha na mali zingine. So kwa hivyo, wakati wowote tunapomtumikia Mungu kwa pesa na rasilimali na sadaka, ni kama vile tunachukua kile ambacho kitadumu kwa kutoa ama kutumia kile ambacho ni kwa muda, temporary. Na kwa hivyo tunapofika katika eneo hili la kumtumikia Mungu kwa zaka na sadaka, naomba uniunge ninapoomba. Baba, tunakushukuru kwa kutupatia chanzo na nafasi hii ya kutumia kitu kisichodumu ili kupata kile ambacho kinadumu. Tunakushukuru kwamba tunajua kila kitu kinatoka kwako. Kila kitu tunacho ulitupatia. Na tunashukuru kwamba unatupatia kwamba tunaweza kuitumia kupata kile ambacho kitakuja. Na tunapofanya hivyo tunaomba kwamba italeta baraka, kwamba italeta kusaidia katika ufalme wako na kuleta kuzidisha. Na katika hali hiyo tutaweza kupata kile kitu kinadumu milele na zile zawadi za milele ambazo umetuahidi katika neno lako. Tunaomba kwa wale watu ambao wanakutumaini kwa rasilimali, kwa kazi ama kitu kingine. Baba, tunaomba kwamba utaweza kuwabariki na kwamba watapata kile wameomba na wataweza kutoa ushuhuda kwamba Bwana ndiye ambaye ananishughulikia na ndiye anayenipatia mali.
Na katika jina la Yesu tunaomba sote tuseme amen. Kwa hivyo tunapoanza leo, nataka nikualike uende safari nami. Uko tayari? Oh, unauliza tunakoenda? Hilo ni swali nzuri kuuliza hasa unapoenda safari. Nataka ujiunge nami kutembelea hekalu la Kihindi. Sasa uko tayari? Kwa hivyo, fikiria nami. Una rafiki Mhindi anayefanya kandarasi ambaye umemwombea, mmefanya biashara pamoja, mmemshuhudia kuhusu Yesu na hata familia zenu zikawa marafiki. Kwa hivyo akakualika kwenye tukio kubwa la kifamilia kwenye hekalu lake. Heshima iliyoje, sivyo? Kwa hivyo wewe na mwenzio, kwa zoezi hili, hata kama huna mwenzio, nataka ufikirie kuwa una mwenzio wa ajabu. Unaweza kunifanyia hivyo? Sawa basi. Kwa hivyo wewe na mwenzio wa ajabu mnaamua, ndio, twende tumuunge mkono rafiki yetu. Hivyo ndivyo unavyojikuta ukielekea kwenye hekalu. Kwa hivyo unavalia nguo zako nzuri, hawakutoa maagizo ya aina ya mavazi ile unaweza kuvaa, na kutafuta dira ama kufuata dira hadi eneo la tukio. Baada ya kuegesha gari, mnatembea kuelekea kwenye jengo kubwa, na mlangoni unaona rafu kubwa iliyojaa viatu vilivyopangwa vizuri. Kila mtu anaacha viatu vyake pale. Unafuata mfano huo huo ukiwa na furaha kwamba ulikumbuka kuvalia soksi zako nzuri tena safi, zile hazijatoboka. Unapitia kibaraza kikubwa na kisha unagundua wanaume wote wanakwenda upande mmoja na wanawake upande mwingine. Huna hata muda wa kukua na wasiwasi kabla wewe na mwenzio mnatenganishwa. Ukijihisi umpweke sana, unatembea chini ya ukumbi uliojaa sanamu. Unaona watu wanainama na kusema kitu kwa lugha ya kigeni wanapopitia kila sanamu. Bila haja ya kusema hii, huna wazo lolote ni nini chini ama ni nini cha kufanya. Ghafla unaona kuhani anaelekea upande wako na bakuli mkononi, akimwekea kila mtu alama kwenye paji la uso, kwenye vidole kilichotiwa kwenye rangi maalum. Kwa hivyo wacha tutulie hapa. Kwa neno moja, unajihisije sasa? Tafadhali mwambie jirani yako jinsi unavyohisi sasa hivi. Tutarejea hilo baadaye kidogo, lakini leo tunaanza mfululizo mpya uitwao Hii ni Sisi, This is Us. Tunataka kuzungumzia mambo yanayofanya familia hii inayoitwa Mavuno kuwa ya kipekee. Unaona, Mavuno inatimiza miaka 20 mwaka ujao. Huu ni mwaka wetu wa mwisho wa ujana. Inaitwa kuwa mtu mzima, na kabla ya kuzinduliwa duniani kama kijana anayeanza utu uzima, ni muhimu kutafakari juu ya utambulisho wako. Hivyo hicho ndicho tutakacho kukifanya mwezi huu. Ikiwa wewe ni mgeni, na hii ni Jumapili nzuri sana kupatikana hapa. Sala yangu ni kwamba ikiwa unatoka kanisa lingine, utahamasishwa na utatiwa changamoto na utakuwa ama utatiwa moyo na kile utakachosikia. Lakini ikiwa wewe uko hapa na bado hauna mshirika ama haushiriki katika kanisa lolote na unatafuta kanisa la kuwa mojawapo, basi sala yangu ni kwamba mfululizo huu utakupa wazo nzuri la kile ambacho Mavuno inasimamia na kwa nini ni kanisa bora kwako. Tumefurahia sana uko hapa pamoja nasi. Na hatimaye, ikiwa wewe ni sehemu ya familia ya Mavuno, iwe umetuunga hivi karibuni au wewe ni mojawapo wa wale wanaitwa OGs, yani wale ambao wamekuwepo kwa muda, basi hii ni yako. Na naomba ikukumbushe kwa nini tunafanya kile tunachofanya. Leo ujumbe wangu unaitwa Zaidi ya Wale 99. Tafadhali fungua Biblia yako nami kwa kitabu cha Mathayo sura ya 18 aya ya 12 hadi 14, chapisho la New King James Version.
Na tusome hadithi hii ambayo Yesu aliambia ukundi. 12. Unafikiri nini? Ikiwa mtu ana kondoo 100 na mmoja wao akapotoka, je, hawachi wale 99 na kwenda mlimani kumtafuta yule aliyepotea? Na akiweza kumkuta, hakika nawaambia anafurahia zaidi yule kondoo kuliko wale 99 ambao hawakupotea. Hali kadhalika si mapenzi ya Baba yenu mbinguni kwamba mmoja wa hawa wadogo apotee. Wangapi wenu walipata alama 99% mara kwa mara katika mitihani ya shule yenu? Sijui kukuhusu wewe, lakini 99% ni alama ambayo wengi wangekuwa na kiburi nayo, wangejivunia sana. Kwa baadhi yenu hiyo inaweza kuwa kawaida, lakini kwa watu wengine hiyo ni aina ya alama inayotokea mara moja kwa muda mrefu sana, kama itawahi hata kutokea. Ni aina ya alama inayohitaji kusherehekewa. Kwa hivyo fikiria, mchungaji huyu ana kiwango cha mafanikio cha 99%. Yaani aliondoka mapema asubuhi na kondoo 100 na amerudi usiku sana na kondoo 99 kati yao. Lakini hajasherekea, hasherekei. Kwa kweli hatupati hata hisia kwamba kwanza anakula chakula cha jioni ndipo aende. Picha tunayoipata ni kwamba mara moja anaacha wale kondoo 99 salama na kurudi usiku, akihatarisha hata maisha yake yeye mwenyewe kwenye milima hatari, kukabiliana na chochote kilichomkuta ama kitamkuta kondoo wake. Na hatupumziki ama hatapumzika hadi ampate kondoo yule. Yesu alitoa hadithi hii ili kuonyesha jambo moja rahisi. Watu waliopotea wana umuhimu kwa Mungu. Ndiyo maana Mungu alipokuja duniani katika umbo la kibinadamu kama Yesu Kristo, alifupisha misheni yake kwa maneno haya: Mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuwaokoa waliopotea. Hiyo inapatikana katika kitabu cha Luka sura ya 10 aya 19. Na mwishoni mwa muda wake na wanafunzi wake, alipowatuma kubadilisha dunia, hakuwaambia wanafunzi wake, sasa kaeni tu hapa Yerusalemu, watu watakuja kwenu. Hapana, alisema enendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nanyi. Hakika nitakuwa nanyi hata mwisho wa dunia. Kitabu cha Mathayo sura ya 28 aya 18 hadi 19. Sababu pekee Yesu aliwaacha wanafunzi duniani, maagizo yake ya mwisho ilikuwa ili waweze kwenda ulimwenguni na kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Walipaswa kuwarudisha watu waliopotea kwa Mungu. Hilo ni jambo la kipekee unapolielewa. Mashirika mengi yapo ili kukidhi mahitaji ya wanachama wao. Ikiwa ni biashara, inaweza kuhudumia jamii, lakini lengo kuu ni kuhakikisha faida kwa wanahisa ama wenye hisa. Ikiwa ni familia, inaweza kubariki jamii, lakini lengo kuu ni kushughulikia mahitaji ya watu wa familia yao. Ikiwa labda ni taifa, linaweza kuwa na roho ya kusaidia, roho ya huruma na kusaidia wakimbizi na watu wengine. Lakini lengo kuu ambalo raia wote wanatarajia ni kwamba inapaswa kukidhi mahitaji ya raia wake, sivyo? Ndivyo ilivyo. Lakini tunachokisikia hapa ni kwamba msingi wa misingi kwa wanafuasi ama wanafunzi wa Yesu, sababu kuu ya kuwepo kwao ni kukidhi mahitaji ya wale ambao hawapo ndani ya kanisa. Mshtuko ulioaje! Huyu mtu ambaye anaitwa William Temple ni mchungaji na tena mwanatheolojia wa Kiingereza ama wa Uingereza. Aliwahi kusema hivi: kanisa ndilo jamii pekee linalokuwepo kwa manufaa ya wale ambao sio wanachama wake. Nilikulia katika nyumba ya Kikristo Na sikuwezi ama siwezi kukumbuka Jumapili moja ama lolote nikikuwa kwamba sikuweza kwenda kanisani. Na ni wangapi kama mimi hapa? Niliona makanisa mengi yote yalikuwa na watu ndani yao na hata labda yalikuwa yamejaa, na kwa hivyo nilidhania kila mtu alikuwa anaenda kanisani. Baada ya hapo nikamuoa mke wangu Carol. Carol hakukulia katika familia ya Kikristo. Hawakuenda kanisani wakikuwa katika familia yao. Alikuwa muumini wa kwanza katika familia yake. Kupitia kwake niligundua kwa mara ya kwanza kwamba kila wakati nilipokuwa nikienda kanisani Jumapili, niliwaacha majirani zangu wengi mtaani wakiwa wamelala. Umewahi kuona hivyo kweli? Kwa maana ama kwa namna fulani sikuwahi kuona hili. Nilianza kuona jirani yangu kwa macho mpya. Nilipokuwa kanisani siku ya Jumapili, majirani zangu wengi walikuwa bado nyumbani. Takwimu za zamani kutoka nyuma katika miaka ya 2000 zinaonyesha kuwa wakati huo Nairobi ilikuwa na mahudhurio ya kanisa la asilimia 16. Pengine ni chini sana leo, lakini wakati huo ilinishangaza. Yaani makanisa yote yalitumiwa na asilimia 16 pekee ambao walihudhuria kanisa. Ile hali haikusumbuliwa, hamna mtu ambaye alisumbuka na wale asilimia 84 ambao hawakukuwa wanahudhuria kanisa. Hata tulipoanzisha kanisa ama makanisa mapya, mara nyingi yalijawa tu na watu kutoka makanisa mengine ya jirani. Niliita hii uhamisho wa kondoo, sheep transfer. Ilihisi kama kinyume cha mfumo huu ambao Yesu ameongelea hapo mbele. Tofauti na mchungaji mwema, tulifurahi na kondoo wetu 16 salama wakati tulipuuza wale 84 ambao walikuwa mbali na Mungu. Hii ndiyo ilituongoza kuanzisha Mavuno kama kanisa kwa watu ambao hawapendi ama hawakupenda kanisa. Tulianza kwa kujifunza kwa kufanya utafiti kwa watu kama hao, kujaribu kuwaelewa, kujifunza kuhusu maisha yao, na tuliwauliza wale tuliwajua maswali kama kwa nini hupendezwi ama hupendi kanisa? Iligeuka kuwa ama tuligundua kwamba hawakukuwa wanampinga Mungu. Tatizo lao lilikuwa halikukuwa Mungu, lilikuwa kanisa. Kanisa kwao lilikuwa lina utamaduni wa kigeni ambao ilizungumza lugha ya kigeni ambayo hawakuweza kuielewa. Je, unajisikia ama unasikia kuwa hii ilikuwa ni kama mambo ya kawaida? Unakumbuka hekalu la Kihindi tuliloanza nalo? Sababu ya wewe kujisikia hivyo wakati tulikuwa tunaizungumzia wasiwasi na kuwa na sababu ya ukubwa ni kwa sababu ya ukubwa ama pengo wa kizuizi cha utamaduni, the culture gap, ulioko kati yako na wale watu uliokuwa unawatembelea ama ukiwatembelea. Haukuelewa kilichokuwa kinaendelea, ulihisi kutishiwa na ulitaka kukimbia. Kile ambacho mara nyingi sisi hatuelewi kama Wakristo ni kwamba wakati watu wanajaribu, watu tunaojaribu kuwafikia na Injili wanakuja kwenye makanisa yetu, mara nyingi wao huhisi vile vile. Hawaelewi lugha ambayo tunatumia, hawaelewi muziki ambayo tunacheza na jinsi tunavyotenda vitu. Ni jambo lisilojulikana na hata kutishia kwao. Watu ambao wanahisi vizuri zaidi katika makanisa ni watu ambao tayari wanaenda kanisani. Ukweli ni kwamba mara nyingi watu ambao kwa kweli wanahitaji Mungu hawapati kukutana na Mungu kwa ubinafsi. Mbona? Moja ya sababu ni kwa sababu wao hupata kuwekwa mbali na sisi. Watu wale wale ambao tuliwekwa huku kuwasaidia ili kukuja kwa Mungu. Mara nyingi Wakristo huwa kizuizi kikubwa kwa watu wanaokuja kwa Mungu. Mara nyingi tumeshikamana na mambo mengi, tuko busy.
Sana kiwango cha kwamba tukiangalia mahitaji yetu tu wenyewe kwa huduma hadi hatuwezi kujihusisha na wale walio mbali na Mungu. Na ndiyo sababu tunahitajika kukumbuka daima nani Mungu alituita kuwa. Kama mchungaji mwema, lazima tuweke kipaumbele mahitaji yao juu ya mahitaji yetu wenyewe. Lazima tuhakikishe kwamba tunaelewa utamaduni wao na lugha yao ili tuwasiliane nao kwa njia wanayoielewa. Ni lazima tutoke nje ya njia yetu ili kuwasaidia kujihusisha nyumbani ili wajue wanaweza kuja kwa Mungu jinsi walivyo tu. Kamwe usisahau kwamba eneo lako la faraja sio eneo lao la uokoaji. Your comfort zone is not their area of rescue. Ndiyo maana ama ndiyo sababu hatuwachokoi watu kwa kuwapa hisia kwamba sisi ni watu bora kuwaliko. Ukweli ni kwamba sisi ni kama mtu mwingine yeyote. Tofauti pekee sio kile tunachofanya, lakini yule tunamjua. Na hiyo ndio pia sababu tunapaswa kujifunza kusikiliza maswali halisi ya watu, kujua ni nini muhimu kwao na kujiunganisha nao katika lugha wanayoielewa. Hatusemi njoo kwenye kanisa langu. Hapana, tunapoalika watu tunasema tuna mazungumzo mazuri sana juu ya ngono au juu ya pesa au juu ya kusudi, purpose, huko Mavuno, na nadhani wewe ungeifurahia sana kuisikia. Hatuzungumzi lugha ya kanisa ya kiroho ambayo hata teknolojia ya Google ya kutafsiri haiwezi kuielewa. Tunatumia lugha rahisi na inayoweza kufikiwa ambayo inajumuisha wale wote wanaotutembelea. Na nitazungumzia zaidi kuhusu lugha wiki ijayo. Kwa sasa, tunaanzaje kuwasaidia watu katika jamii yetu kurudi kwa Mungu? Je, tunaondokaje kutoka eneo letu la faraja na kuingia katika eneo lao la uokoaji? Rafiki mchungaji ninayemjua alitengeneza zana ndogo inayoitwa kanuni ya Bless, the principle of bless, ambayo ningependa kukufundisha leo hii. Ni chombo cha kusaidia Wakristo kushiriki katika mahusiano yenye maana na kuathiri impact jamii zao, na njia ya kifupi ya bless hutusaidia kukumbuka hilo. Uko tayari? Haya basi, twende kazi. B ambalo ni herufi ya kwanza la hino neno bless inasimamia kwa kuanza na maombi. Begin with prayer. Hii inatokana na kutambua kwamba hatuwezi kubadilisha watu. Sio sisi tuna nguvu ya kubadilisha watu, ni Mungu na Roho wa Mungu tu anayeweza kufanya hivyo. Kwa hivyo tunapaswa kuwa na tabia ya kuomba mara kwa mara kwa ajili ya marafiki na jamaa na marafiki zetu wasiomjua Kristo. Fanya orodha na ujaze na angalau watu 5 katika maisha yako ambao hawamjui Mungu, hawajampokea Kristo, na kila siku omba kwa Mungu ili Mungu atalainisha mioyo yao, na kwa kweli neno la Mungu litaweza kuwagusa mioyo. Maombi sio tu ya kumwalika Mungu kwamba akuje kufanya kazi katika maisha ya wale tunaowafikiria. Hapana, lakini maombi pia hulainisha mioyo yetu wenyewe ili tuende ama tuendane na mapenzi ya Mungu katika kuombea wenzetu. Herufi la pili L kwa lile neno bless inasimamia kusikiliza. Listen, kusikiliza. Unajua wanavyosema tuna masikio mawili na mdomo mmoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunafaa kusikiza zaidi ya kuzungumza. Kanuni hii ni juu ya kuchukua muda kusikiliza watu walio karibu nawe. Hii ni pamoja na kuwepo na kikamilifu katika mazungumzo unapozungumza nao. Inahusisha kuwa na hamu ya kujua na sio kudhania tu unajua. Kusikiliza watu kunaonyesha kwamba unawajali na kukusaidia wewe kuelewa kile kinachotokea katika maisha yao ili ujue njia bora ya kuwafikia, ya kuwaombea na pia ya kuwarehemu. Ya tatu ambayo ni herufi E inasimamia kula, eating. Na ninapenda hii kwa sababu chakula ni lugha ya ulimwengu wote. It's a universal language. Moja ya mambo tunayotoa changamoto kwa vikundi vyetu vya wanafunzi ya discipleship groups ni kila mwezi wa likizo ni kupanga sherehe na kualika majirani, kualika wanafamilia zetu, watu ambao tunafanya nao kazi. Wazo ni kwamba ni kuungana na watu ambao hawaendi kanisani na kuwa na wakati mzuri nao. Kula pamoja kunakuza urafiki na kuvunja vizuizi na kujenga mazingira ya asili ambapo mazungumzo ya maana yanaweza kutokea. Kuna neno lile S kwa neno lile bless. Kuna herufi S kwa neno bless ambayo inasimamia serve, kutumika, kutumikia. Tutafuta njia za kuwahudumia watu katika jamii yako pamoja. Tena tunahimiza vikundi vyetu vya wanafunzi au discipleship groups kufanya hivyo mara kwa mara, mara moja kwa mwezi. Hii inaweza kuwa kutembelea vyumba vya watoto, children's home, kuandaa shule ya umma ama kutengeneza public schools, kusaidia wakimbizi au watu kadhalika. Kuna mahitaji mengi karibu nasi katika majamii zetu. Kuwahudumia wengi kunaonyesha upendo wa Kristo kwa njia za vitendo na inaonyesha kwamba tunajali ustawi wao. Pia inajenga fursa za kualika marafiki ambao unashiriki injili nao ili kutumikia pamoja nawe. To serve together with you. Neno lile la mwisho S inasimamia shirika ama kushiriki hadithi yako ama ushuhuda yako. Sharing your testimony. Inapoanzisha uhusiano ama unapoanzisha uhusiano kupitia sala, that is prayer, kusikiliza, that is listening, kukula, that is eating together, na kutumikia, that is serving. Kanuni hii ya mwisho inawahimiza waumini kushiriki hadithi yao, ushuhuda zao za kibinafsi za imani. Ongea juu ya jinsi Mungu ameathiri maisha yako, ushuhuda ambao unafurahia ama wewe unaifurahia sana. Kushiriki ujuzi ama experience wako kunaweza kuhamasisha wale walio karibu nawe kuanza safari yao ya kutafuta imani na kukuwa na tamaa ya kuona Mungu akitenda katika maisha yao. Yote hii inahitaji makusudi sawa, purpose, intentionality. Lazima ukumbuke kila wakati eneo lako la faraja sio eneo lao la uokoaji. Kwa mchungaji Karo na mimi, ushuhuda wetu ni kwamba tumeona angalau watu 15 wamekuja kumpokea Kristo katika familia zetu zilizo na jamii zetu. Kwa sababu ya familia hii ya kanisa ya kushangaza inayoitwa Mavuno. Ni baraka ya aina gani? Nashukuru sana kwa harakati ya Mavuno. Na nina furaha sana kwa maelfu ambao wamekutana na Mungu kwa miaka mingi kwa sababu ya familia hii na wamebadilishwa kabisa. Ombi langu ni kwamba kila mmoja wetu ataona jamaa zetu wetu wengi wakibadilishwa kabisa na upendo wa Mungu kwa sababu ya hili kanisa. Maombi yangu ni kwamba bila kujali jinsi tunavyozidi kuwa wengi ama kuongezeka kwa nambari, hatutasahau wito wetu na kwamba daima tutabaki kuwa kanisa kwa watu ambao hawapendi kanisa. Kwamba daima tutakuwa mahali ambapo watu halisi na masuala halisi wanaletwa na kujulishwa kwa Mungu halisi anayezungumza lugha yao. Watu ambao wako tayari kuondoka eneo lao la faraja, their comfort zones, na kuingia katika eneo la uokoaji, rescue zones. Hivi ndivyo tulivyo. This is the way we are. This is who we are. Hii ni sisi. This is us. Ninapohitimisha, nataka kukualika ufanye orodha ya watu 5 ambao ungependa kuwaombea mara kwa mara katika miezi michache ijayo, kwamba Mungu angefungua macho yao. Ni nani kondoo waliopotea ambaye Mungu anakuomba Ama anakuomba uache wale 99 kwa ajili yake? Ni nani rafiki huyo, au mwenzako wa ofisini, au mwanafunzi mwenza, au jirani ambaye bado hajapata maisha ya kubadilishwa na Yesu? Inaweza kuwa marafiki na watoto wako katika nyumba yako. Fikiria kama katika miezi michache ijayo kwamba wengi wao wataungana kibinafsi na Mungu. Fikiria zaidi ya mwaka ujao ikiwa nyanja zako zote za kijamii, your social networks, zinaweza kubadilishwa na upendo wa Yesu. Hii ndiyo sababu yetu kuwepo na sababu tunaishi kama Mavuno. Hii ni sisi. Nataka kutuombea tunapomaliza. Baba, nakushukuru kwamba uko hapa na kushukuru kwamba unatusikia tunapoita. Tunakuomba Bwana Yesu, kwa sababu watu wengi wanatazama hii walikuja kanisa hili kwa sababu yako, kwa sababu ya kanisa hizi, kwa sababu walikuja kwa kanisa hili na wakapata eneo ambao hawakuhukumiwa, hawakulazimishwa, hawakushurutishwa, walikuja jinsi walivyo na wakaweza kukutumikia. Tunakuomba kwamba utatusaidia kukua na kuzidi kukua kanisa kama hilo ya watu ambao hawapendi kanisa. Kanisa ambayo inaweza kutoka katika eneo lao la starehe na kuenda kukua eneo la watu kukuja kujiokolea. Naomba Baba kwamba utaendelea kutusaidia na wale ambao wako pamoja na hili kanisa. Naomba kwa wale ambao wamekuja hapa kwamba watakuja kubadilishwa na maisha yao itakuwa tofauti, maisha ya ajabu ambayo itabadilika na itafanya wale ambao wanawatazama watavutiwa kukuja hapa. Na Bwana, naomba kwamba tunapofikiria na kuanza kuandika majina na kuombea hawa watu, naomba kwamba tutaanza kuona mabadiliko, tuone furaha katika manyumba, pahali petu pa kazi, hata kazini. Tunaomba Baba kwamba tutaona mabadiliko. Na naomba sasa kwa kama mtu yoyote ambaye ako hapa ambaye hakujui kama Mwokozi na Bwana wa maisha yake, na labda uko hapa na unanisikia na haujawahi kumkubali Yesu kama Bwana wako, nataka nikwambie kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakutaka, na kama ungeweza tu kumpatia maisha yako, anasema na anaahidi kwamba atakubadilisha, na yeye ndiye alikuumba kwa sababu ya kusudi kubwa, na kusudi aliyokuumbia ni kubwa kushinda kile chochote unaweza kutaka maisha yako. Kama uko hapa na unataka kufanya hivyo, nataka kuomba uombe pamoja nami maombi rahisi. Bwana Yesu, nakuja kwako leo kupa maisha yangu kuanzia leo kwenda mbele. Ninaamua kukufuata. Naomba unisamehe dhambi zangu, unijaze na Roho wako Mtakatifu na unifanye mwana wa Mungu. Mimi ni wako na wewe uwe wangu, katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya ombi hilo, hongera sana, tuna furaha sana kwa sababu yako. Tumia ujumbe ulio kwenye skrini yako na ututumie arafa, utuambie kwamba umempokea Yesu, na tutakutumia vitu ambavyo vitakusaidia kunawiri na kuchukua hatua ya pili kuendelea kukua kwa Mungu. Watu wa Mungu, siwezi kungoja kuwa nao wiki ijayo. Endelea na hili ujue na tujue kuingia ndani ili tukue wale ambao Mungu ametufanya kuitwa, kukuita watu wengine katika jina la Yesu Kristo. Na nawabariki sasa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na watu wote wa Mungu waseme amen.